Haya bwana, leo tupo na Dr. Darwesh hapa. Moja sababu ya kuja kumfuata ni kutokana na matatizo mbalimbali ambazo binadamu wanatoa matatizo yao na changamoto zao na kumuhitaji, na wanapomhitaji basi wanafanikiwa. Basi tukasema leo tumtembelee hapa atupe story mbili tatu kutokana na maisha yake na pamoja na mafanikio ambayo anazidi kufanikiwa kutokana na kazi ambazo anafanya kuwatibu watu, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Atatuambia hapa, na moja ya vitu ambavyo vikubwa ambavyo vimetushangaza ni jinsi ambavyo anatoa pesa za kimajini, pesa za nguvu ambazo mtu tu anazipata. Anasema hizo njia zote anazifahamu na watu wengi maarufu wanazitumia hizo, kwa mfano kina Chief Godlove, sio kina nani, tunaona watu wanatamani maisha kama hayo. Akatuambia hizo mimi ni vitu ambavyo navifanya na vinatokea na watu wanafanikiwa. Na moja mingine ni kuhusiana na watu ambao wanalogana, wanafanyaje. Amesema hivyo vitu vyote anavifanya, na tukasema basi lazima tupige story na tuambie. Dr. Darwesh, habari?
Salama, habari za huko?
Kwema?
Kwema, karibu sana.
Asante, karibia. Ni mara nyingi tunakutana tukiwa na mgonjwa au tukiwa na wagonjwa unawatibia, ndio mara nyingi tunakutana na wewe. Sasa leo kidogo tunataka tufahamu story kidogo fupi, Dr. Darwesh, Dr. yako ulipataje, ulifanyaje fanyaje, mambo mengine tutaendelea na hizo kazi ambazo unazifanya.
Ukihusiana na masuala ya kazi yangu ya udaktari, kazi yangu mimi ni ya kurisi, nimerisishwa. Baada ya kurisishwa kwao nikawa daktari na nikawa nimekabidhiwa vitu vya kufanya kazi, basi nikaanza kufanya kazi. Na kipindi ambacho nachorisishwa mimi kazi hizi za udaktari ni zamani sana, kwa sababu saizi hata ukiangalia kwa 80% katika 100 ni uganga uliopo ni wa maradhi, sio utibabu wa kama zamani wa maajabu. Zamani mtu akikupa kitu hapo kwa hapo kinafanya kazi. Kwa hiyo niliwahi kupata vitu kama hivyo na mababu zangu wakanipatia kipindi hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nikawa naelekezwa na kuelewa. Nikaambiwa kabisa saizi uganga uliopo ni uganga wa maradhi, sio uganga wa kupeana maajabu kama zamani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kipindi hicho nakabidhiwa vile vitu vilikuwa vipo na ubunifu mkubwa wa maajabu. Umeelewa vizuri?
Yaani ina maana wewe ulipata ule ulisi wa maajabu.
Wa maajabu yani, nilipata urithi wa maajabu, so wa sasa hivi wa maradhi. Sababu sasa hivi kila mtu mganga. Ukienda huku, ukienda huku, kirudi huyu mganga. Utashangaa hadi watoto sasa hizi ni waganga. Sio kama zamani. Zamani ilikuwa inazoeleka mtu mzima ni daktari, kwa sababu ilikuwa ni uganga nini? Wa maajabu. Mzee akishaona maajabu yangu sasa hivi inafikia umri wa karibia kufa, anajua vitu gani anavyofanya mwenyewe, anafuta vitu, anafukia, anatupa, ni vurugu. Kwa hiyo kipindi kile wa moto moto nikaupata kipindi kile. Nikakabidhiwa, basi nikaja kufanya kazi. Ndio maana kazi zangu nyingi unaona za maradhi, mara ukawa chizi, ukawa hivi, imekuwa hivi. Kwa sababu ni nimeupata ule ambao wa maajabu wa zamani, sio wa sasa. Na hata hivyo umezungumzia swala la utoaji wa pesa, utoaji wa mali, watu wengi sana wanahangaikia sana hivyo vitu. Pesa, mali, nguvu za kiume, vitu tofauti tofauti ambavyo wa mtu anaenda huko mashariki, magharibi kuhangaikia swala zima la upatikanaji wa tiba. Lakini katika swala zima la upatikanaji wa tiba kutokana na mtu, mambo mengine sio nyota, mtu au mkono wa mtu, mtu anaweza kukupatia kitu kidogo tu lakini ukafanikiwa, tatizo lako likawa limeisha dawa, kwa sababu dawa haiwezi kumkataa mtu. Ndio maana hata Mungu mwenyewe alizungumza kwamba kaumba maradhi na dawa. Yaani kila maradhi duniani hapa yana dawa yake, ila tu je, dawa itakufikia kwa muda gani? Au tatizo lako litaisha kwa muda gani? Ina maana tunakupa dawa lakini pia tunamuomba Mungu kwa sababu aweze kukuondoshea hayo maradhi uliyokuwa nayo. Ina maana juu ya swala zima la pesa ni njia tofauti. Ni njia tofauti ambazo sio utumie dawa, hapana. Kwa sababu pesa wanatoa viumbe ambao unaweza ukawaita ukazungumza nao wakakuletea pesa. Ulimwengu wa kimashetani au ulimwengu wa kijini au ulimwengu wa mizimu, ina maana ni Mwenyezi Mungu kaeka siri nzito kati ya viumbe hao, kwa sababu jini unaweza kumwagiza kitu chochote na akakifanya, lakini yeye anakuwa na ada yake. Katika hiyo ada jini unaweza kumuita ukamwagiza, kwa sababu hata Nabii Suleiman alikuwa ana uwezo wa kuamrisha majini.
Giza jini.
Umeelewa vizuri? Alikuwa na uwezo wa kuagiza kiumbe yoyote na akamtumisha. Sababu sisi binadamu tumepewa kitu kikubwa sana ila hatujijui. Lakini mpaka uwe na elimu, kwa sababu unaweza ukamuita jini lakini yule jini baadaye akaja akakuzuru.
Lakini unapokuwa na elimu ya kuzungumza yule kiumbe bila kuwa na hofu na uoga, basi anaweza kukusikiliza na ukamtuma unavyotaka wewe. Ndio maana Suleiman aliweza akamtuma jini na jini akafanya kile kitu na yeye akawa ametulia tu kama boss, wanafanya majini. Ndio kama sisi madaktari. Sisi madaktari tunaweza tukafanya kazi, lakini kazi anayoifanya hasa ni jini, kwa sababu unamwamrisha mtibie mtu huyu. Kuna maradhi mengine ambayo wewe kibinadamu huwezi kuyaona, ila jini anakuambia huyu ana tatizo hili na hili na hili na hili, mpatie dawa hii na hii na hii na hii na hii. Unampatia mgonjwa dawa ile, yule mgonjwa anaenda kwa katika hali ya usawa kutoka na nini? Amekwambia jini. Mwenyezi Mungu aliwapa nafasi kubwa sana majini kipindi hicho na kuwaambia kwamba chochote atakachokiomba, waliomba hivyo kwa Mwenyezi Mungu, chochote atakachokiomba wakubaliwe. Umeelewa vizuri? Chochote atakachokiomba ni kukubaliwa kwa haraka. Kwa hiyo jini anaweza akakuombea dua, dua yako ikakubaliwa kwa haraka. Umeelewa?
Binadamu tumepewa nguvu ya kumtumia huyu jini au tunatumia nguvu nyingine ya ziada ili tumtumie jini kutufanikisha mambo yetu?
Binadamu yoyote amepewa amri ya kumwamrisha jini anavyotaka yeye, sio jini ya kuamrisha yeye, kwa sababu kuna nguvu ipo ndani yako. Mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyotumba sisi binadamu, kuna kitu alituwekea. Ndio maana hata majini pia walitupinga sana kipindi Mwenyezi Mungu anatuumba. Umeelewa vizuri? Kutoka na wao wameumbwa na moto, na wao wanaweza kujigeuza umbo lolote wanalotaka wao. Umeelewa vizuri? Jini ana uwezo wa kujigeuza umbo lolote. Ndio maana nikakwambia hata akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, wanaomba dua ambayo inapokelewa kwa haraka, na ni kiumbe ambaye anaishi muda mrefu kufa, tofauti na binadamu. Hilo lijue la kwanza. Kwa maana ni kiumbe ambacho kina uwezo ukakiagiza, mimi nataka pesa, nataka kitu fulani, lakini jini pia atakwambia ada yake, kitu anachokitaka. Sio majini wote wanatumia damu, mwingine anataka kitu fulani, mwingine anataka pete. Kama kuna tunaona watu wengi sasa hivi wanatumia kupata mali kupitia pete. Ina maana unaweza kuamrisha jini akadai pete, ile pete yule jini akawa anakaa ndani ya ile pete. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zipo njia nyingi sana, zipo njia nyingi.
Haya, kwa upande wako sasa, sasa hivi naona tumefocus hapo kwenye swala la pesa, ndio umeelezea kiupana zaidi. Haya, kwa upande wako wewe unatumia majini?
Mimi natumia majini, natumia mitishamba, natumia vitu tofauti tofauti, natumia mizimu pia. Kwa maana vitu ambavyo daktari ili ukamilike daktari. Maana sasa hivi naona hata watu ambao sio madaktari, mtu anaenda dukani tu, unataka dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, nipe ile, nipe ile, nipe ile, enda naye kawa daktari. Maana daktari ukamilike unaweza kutumia vitu vitatu: majini, dawa, sijue mizimu na karama pia uwe nayo. Kwa sababu ingekuwa mtu wote anaweza akaenda dukani akachukua dawa akampa mtu akapona, basi ikawa na rehema. Lakini kama una karama, ina maana unajisumbua. Umeelewa vizuri? Lazima uwe na karama. Je, karama imekushukia? Mungu akupa kipao, kakupa karama kwamba ukimpa mtu dawa amefanikiwa. Umeelewa vizuri? Lakini sio uende tu dawa hii fulani, chukua hii, tia katika maji, fanya wewe, kaoge. Baada ya kumfanya mtu awe katika hali ya usawa, ndio umezidi kumfanya nini? Kumpoteza. Ah, bwana nimetumia ile dawa lakini mbona bado? Yaani kama ndo mambo yamevurugika hivi. Umeelewa? Sio uende ukamfanya nini? Akawe katika hali ya usawa. Kwa hiyo vitu hivyo pia vinaendana na karama mzee.
Hongera pia kwa hiyo karama ambayo umeipata, na umesema ni wewe ni miongoni mwa wale waganga au wataalamu ambao mulilisishwa kipindi cha maajabu na una maajabu yako. Watu wangapi ambao labda una watu wanawafahamu kwamba umewafanyia maajabu mpaka watu ulimwengu wanajua yale ni maajabu ya pesa ambazo umezipata?
Watu wengi sana wanawafanyia hivyo vitu, wengine siri, nawafanyia watu wengi sana dawa hizo za kupata mali, matatizo mbalimbali, mashetani, uchizi, majini, vitu vingi sana. Kote mimi hapo wananifahamu kwa hizo kazi. Kwa ina maana ni vitu ambavyo navifanya kutokana na uweredi wa kazi yangu na jinsi nilivyorisishwa na viumbe vinavyoniagiza kwamba fanya kitu fulani, basi mimi nafanya, siendi tofauti na wao.
Wewe una majini mangapi?
Ukiniuliza na majini mangapi sitaweza kukujibu kwa sababu hiyo ni elimu nyingine pia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila alivyomuumba binadamu alimuumba na majini 300. Kila binadamu. Kila binadamu unayemuona wewe duniani, hata wewe pia. Mwenyezi Mungu akuumba na majini 300. Lakini tu tunatofautiana Karama na majini wako je wa design gani na hao majini wa kitu gani. Ila kila binadamu aliumbwa na majini 300. Hiyo ni elimu pia, nitakuja siku nitakuelezea.
Kwa hiyo maana hapo wewe maximum una majini 300.
Kila binadamu ana majini 300. So mimi
Lakini kuna wengine wanaongeza ya kwao.
kuna wengine wanaongeza jini, unaweza kumuongeza ukamtengeneza jini na ukamtumia kama kawaida.
Wewe ya kuongeza unayo mangapi?
Ndio maana nikakwambia sitokujibu wa kuongeza ninao ngapi, kwa sababu kila jini na kazi yake. Na ina maana anapokuja mgonjwa kumtibu, hata mgonjwa aliye mbali, na lazima nimwagize jini, nenda kamfanyie kazi yake, hata kama anakupa dawa, lakini lazima nikaagize kiumbe kwamba nenda kamtibu huyu, kamfanyie kazi yake, ili mradi kila kitu kiwe katika hali ya usawa.
Haya, turudi kwenye upande wa magonjwa huko ambayo unahisi ni sugu sana na wewe unayatatua kwa njia ambazo wewe unazifahamu na hiyo kibali ambacho umekipewa.
Magonjwa watu wanakuja watu wengi sana. Magonjwa mengine huwa ni siri, mengine yanakuwa ni dhahiri, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinawasumbua binadamu kwa kipindi hiki. Umeelewa? Mtu utakuta na masukari, yuko mapresha, matatizo makubwa makubwa. Mwingine anakuwa maumbile yake hayapo katika hali ya usawa, maumbile madogo sana sana sana. Utakuja anakuja mtu hapa, da, maumbile yangu ni madogo sana. Umeelewa? Mimi siwezi kumfikisha mwanamke, nguvu sina, mishipa yangu haieleweki. Yani mtu anakuja anakuelezea vitu mpaka anamuonea huruma, unaona imekuwaje hii? Mbona ipo hivi? Imekuanza vipi? Anambia da, mimi toka nikiwa mdogo. Mwingine sijui imetokea tu ghafla. Ina maana ni vitu ambavyo unavifanya hapa na watu wanakuwa katika hali ya usawa, na maumbile yao yanakuwa katika hali vile wanavyotaka wao makubwa, na mtu anakuwa na nguvu kama kawaida za kiume na anafanya vitu vyake kama kawaida. Mtu anaona fresh, nimetumia dawa ile imekaa sawa, ila mishipa tu inaniuma sana sababu muda wote maumbile yangu anakuwa anasimama, anambia hiyo ni dawa, kwa sababu vitu kama hivyo ni vitu ambavyo unavyofanyiwa dawa au kutumia, ina maana lile tatizo lako linaenda kufanya nini? Linaenda kufanyika kazi moja kwa moja. Sasa na sindano, unaenda hospitali unachoma sindano hapo inatibu ndani ya muda huo. Ndio kama dawa zilizokuwepo hapa za kuhusu swala la nguvu za kiume, maumbile kuwa madogo. Umeelewa vizuri. Kwa ni vitu ambavyo vinawasumbua watu. Kuna kipindi fulani nilikuwa sijajaribu ila nimefanya, kwa sababu ilikuwa kuna familia moja, japo sitotaja kwa majina wala ukoo wao, ilikuja hapa ofisini kaniambia, da, kuna kijana wetu bwana amekuwa yani sio miongoni kati ya sisi. Nikawa sijaelewa sio kati ya nyinyi vipi. Lakini bahati nzuri kijana pia naye akaja akasema, da, mimi nipo katika wale watu ambao yani
Funguka, funguka, usiogope, kwa sababu ili watu wajue tatizo na wajue kama kuna wengine wapone.
watu ambao wale naingiliwa kinyume na maumbile. Yani kwamba yani yule kijana alizungumza kwamba anaingiliwa kinyume na maumbile. Mwanzo alianza kama ndoto, anaota mtu anamuingilia, baada hapo ikawa anawatamani wenzake. Umeelewa? Anavyowatamani wenzake basi akawa anafanywa vile kinyume na maumbile. Umeelewa vizuri? Maumbile katika ndoto anaota, baadaye ikaja sasa mwanaume anamuingilia kweli. Yaani ikawa akimuona mtu, mimi nakupenda, anamtongoza mwanaume mpaka anakubali. Yaani yeye mwanaume lakini anamtongoza mwanaume mwenzake, anakubali, anaenda anashiriki ile kitendo. Lakini ile hali ikawa haipendi. Umeelewa? Basi akazungumza na ndugu zake, wakaja, bwana kuna mtu alielekeza, akaja mpaka hapo ofisini. Nikamwangalia yule mtu vizuri, nikampatia dawa. Mpaka sasa hivi yani kwamba yuko vizuri, haingiliwi tena kinyume na maumbile, yani kaacha ile tabia. Basi akawa na marafiki zake, akawa anawaambia marafiki zake wanakuja hapa na wafanyia zile dawa, basi akawa katika hali ya usawa yani. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho pia nilichokipata kwa huo muda na mpaka sasa ni wale watu ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile, dawa zao pia zipo, kuacha kabisa ile tabia. Yani kutoka kabisa wale kama walikuwa wanahisi wanavutwa, wanasukumwa au wanashawishiwa, basi dawa zipo za kuwatoa kabisa katika hiyo hali. Umeelewa vizuri? Au wanaume ambao wanatamani wanaume wenzao kuingilia kinyume na maumbile, pia dawa zipo ambazo za kuacha kabisa matendo. Sasa ni matendo ambayo mtu anaweza akawa anapenda mwenyewe au ni msukumo wa kimashetani. Umeelewa? Au uharibiko unatoka katikati ya familia. Mtu utakuta anapenda ile mambo, ngoja ni mharibu mtoto wa ndugu yangu. Au huyu anapenda mambo, ngoja mimi nafanya kwa sababu labda kupata mali. Sababu kuna watu wengine njia zao za kupata mali wanafanya vitu kama hivyo. Umeelewa? Mtu ili kupata mambo yake ya fedha, Nikimuingilia mwanaume kinyume na maumbile kama nilivyoambiwa na daktari, inakuwa ni vizuri, pesa napata. Lakini vitu ambavyo upotofu, unaweza kupata mali bila kutumia hizo njia za kumwingilia mwanaume mwenzako kinyume na maumbile na ukafanikiwa. Na hizo njia ninazo, nikakupa tu njia na ukafanya kazi yako vizuri na ukafanikiwa. Sijui unaelewa vizuri. Kwa ni vitu ambavyo una uwezo wa kufanikiwa bila ya kutumia njia za kipuuzi au njia ambazo unaona kabisa ni athari kwako wewe pia, kwa sababu unapofanya vile wewe utakuja kupata ziba huku, itakuwa matatizo mengine, utaanza tena kwenda mahospitali kufanywa hivi. Ni laana Mwenyezi Mungu. Na ukiona unafanya vile, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakupa laana, ambayo laana hiyo unajikuta katika maisha yako ni kila siku mtu wa kuhangaika, ila tu kwa sababu unatumia njia za kimashetani unapata, lakini ndio hivyo, kuna uhalali katika dunia. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni vitu vipo vingi sana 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 ambavyo unaweza ukatumia binadamu na ukakaa katika hali ya usawa kutokana na hayo maradhi. Hayo ni maradhi pia. Unaelewa? Hayo pia ni maradhi kwa sababu kuingiliwa ni maradhi. Unaelewa? Basi wale watu walivyokuja nikawapatia hizo dawa na wakawa katika hali ya usawa mpaka sasa hivi, na wako vizuri, wanaendelea na majukumu yao mengine, na ile tabia zile wameacha kabisa. Unaelewa?
Haya, mtu kaibiwa, katapeliwa.
Mtu kaibiwa, ametapeliwa, vitu vinarudishwa, ila inategemea na kaibiwa muda gani. Unaelewa vizuri? Kadhulumiwa lini? Kuna watu wanalalamika mashambani, watu wanaenda naiba vitu vina nini. Kuna mitego, watu wanaikiwa mitego. Bwana, mke wangu ananisaliti, yani atulii nyumbani ndani ya ndoa yake, ni mtu ambaye kiguru na njia. Basi dawa zipo ambazo unaweza kumfunga mke wako, ila wewe unampenda kweli, sio mpenzi, yani mke wako au mwanamke ambaye unaona wewe huyu mwanamke sasa mimi nampenda, au huyu mwanaume ambaye mimi nampenda sasa nataka nimtulize atulie. Anafunikwa mwanaume anatulia bila tabu yoyote. Umeelewa vizuri? Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukamfanyia mtu akaridhika. Umeelewa vizuri? Ila tuwe na uhakika wa kazi yako. Kazi siku 3, siku 7, siku 14. Hiyo ndio sheria ya kazi, mtu kufanikiwa katika jambo lake.
Sawa. Ina maana watu watajiuliza wenye changamoto kama hizi huenda labda hawana kipato cha kusema labda wapate msaada kwenye matatizo kama haya. Kwa upande wako kuna gharama kubwa ambazo unakuwa unazitoza kwenye kuhudumia, kwenye kumponya mtu?
Gharama sio kubwa. Gharama sio kubwa kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kichwani. Umeelewa? Vitu ambavyo vipo kichwani ni jambo tu la kukuambia tufanye hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Gharama yake ni kiasi kadhaa basi. Sio gharama kusema unaweza ukakimbia ukaenda kama sehemu nyingine unazoenda huko, baada hapo hamna kitu ambacho kinachokuwa katika ile usawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo una uwezo ukafanya kitu kwa hali ya usawa na ukafanikiwa bila kutupoteza gharama kubwa.
Hicho kilicholia ni nini? Ni jini au ni nini? Maana nimeshtuka lakini umetulia.
Hamna tatizo, iko ni kitu tu ambacho cha kawaida. Kikifika muda wake kinalia, alafu kinatulia. Wala bila hofu.
Sawa bwana. Kwa vile mwenyewe umetulia ndio maana mwenyewe nikatulia. Ila ingekuwa niko mwenyewe humu ndani kwa mshtuko kama huu ningekimbia.
Wala usijali. Alafu kitu kingine ambacho kinachowasumbua vijana wengi hapa hata kipindi cha zamani ni swala la mvuto wa kimapenzi, mahaba, mvuto wa kazi. Ndele ipo ya mvuto mapenzi, kumvuta aliye mbali, kumuita mpenzi wako ambaye aliondoka muda mrefu. Unaelewa? Unataka mademu, mapenzi, mke, hujaolewa muda mrefu, dawa zipo ambazo unaweza kutumia siku 3 tu na ukakaa sawa. Unaelewa vizuri? Naona watu wengi sana wanahangaika na hilo swala. Bwana, mpenzi wangu kaondoka, toka alivyoondoka sijamuona miezi 4, wiki. Lakini ukija hapa na kufanyia dawa zako siku 3 unafanya kazi, mwanamke anarudi. Kuna watu wananipigia simu, bwana nataka pete, lakini pete sio mpaka nyota yako, hapana. Pete ambaye anatoa pete ni jini. Na maana mimi naweza nikakuunganisha na kiumbe ukazungumza naye akakupatia pete. Umeelewa vizuri? Tukafanya kafara zetu hapa, ukakabidhiwa pete yako, kawa katika hali ya usawa.
Tunaona wataalamu wengi wanaonyesha kwamba wanatibu watu, lakini pia wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, wametajirika kutokana na kazi ambazo wanazifanya kwenye kuwatibia watu. Lakini wewe tukiangalia mazingira haya unayofanyia kazi ni hapo kawaida tu.
Sipo kuonyesha mali wala mafanikio yangu, mimi nipo katika kuwasaidia watu.
Ina maana napoonyesha mali na nimemfanyia mtu kazi yake hajafanikiwa, tayari tatizo. Mtu anafikiria da, pesa yangu ile, au mganga anachukua pesa kwa sababu ya kufanya vitu kama hivi, kuonesha mali zake. Ina maana wewe katika miongoni wa watu uliowatibia, basi waliopona ni watatu, wengi wote wameshindwa kufanikiwa. Ina maana pesa zao unatumia, unaonesha mali zako kwa sababu ya pesa ya mtu. Hiyo haiko sawa. Onyesha mtu amepona tatizo lake, kweli nimemtibia mtu kafanikiwa, kawa katika hali ya usawa, kapona. Lakini sio nionyeshe mali, bwana mimi nina pesa hizi. Kazi gani? Kwa sababu ya kumtibia mtu. Hajapona, kesho unadhima kwa Mungu. Kwa sababu kazi pia ya udaktari ni dhambi. Unajua unapomtibia mtu akawa hajafanikiwa, tayari ushatengeneza dhambi. Tayari ushatengeneza dhambi. Ni dhambi. Unapomhakikishia mtu bwana siku tatu wewe jambo lako limekuwa katika sawa, hajafanikiwa yule mtu, tayari dhambi. Si ushampa uhakika kwamba siku tatu, alafu ile siku tatu hajafanikiwa, tayari ni dhambi. Elewa vizuri. Tayari ushatengeneza nini? Dhambi. Ina maana yeye anachokifanya hapo, kamtibia ndio mtu sawa, anaonyesha mali, tayari kashaonyesha dhambi. Kwamba yeye dhuluma yake ambayo aloipata ni hiyo.
Haya, umeeleza vitu vingi sana hapo kwa uchache tu, na kwa ukubwa wa kazi zako ambazo watu hapa nyuma kidogo wameshaziangalia kwenye wagonjwa ambao umewatibia, wanafahamu ukubwa wa kazi zako. Watu wanakupataje? Kwa mfano ambao wakufahamu sasa.
Mimi napatikana ofisini kwangu Mji Mpya. Unawasiliana na namba za hapo chini, basi unanipata muda wote. Mimi nipo ofisini. Muda wote nipo ofisini. Ukiona sijapokea simu yako jua niko busy na kazi, basi unaweza kupata maelekezo na ukafika ofisini kwangu.
Mji Mpya.
Mji Mpya Vingunguti.
Kuna neno ambalo labda unahisi sijakuuliza ukatuambia pia?
Vitu vipo vingi sana, vitu vipo vingi ambavyo tunaelezea tu kwa juu juu.
Kuna mti fulani hivi ulinionyesha kabla ambao unafunga funga kitu kama hicho. Uko wapi?
Ule mti ulikuwepo na nikakwambia kipindi kile kwamba watu wengi wametumia ile dawa na imeisha, kwa sababu ni dawa ambazo naenda kuchukua porini. Huo ni mti ambao Ule mti umeisha kwa sababu watu wanakuja wengi wenye matatizo.
Ule mti umeshaisha?
Mti umeisha. Ni mti ambao unaweza kuroga.